Tears.
Habari za jioni, wapendwa wasikilizaji, na wasalimu wote kutoka kwa studio ya Futa Machozi. Kumbuka kila siku saa 2:30 tuko hapa kukupa neno na kukubariki. Kwa hivyo ningeomba uweze kuandaa kikombe cha maji, tutaweza kukibariki. Baada ya wewe kusikiliza hiyo ushuhuda, tutaweza kuja na neno. Kwa hivyo usiende mbali, share hii link kwa watu, marafiki, watu ambao unawajua kwenye WhatsApp, kwenye Facebook, kwenye Telegram, waweze kupata kujiunga nasi ili waweze kubarikiwa. Usiende mbali, tutakaporudi tutarudi na neno.
Naitwa Sada Ramadhani.
Ongea sauti. Unaitwa nani?
Sada Ramadhani. Mungu alinitendea, nilikuwa na mtoto wangu kamaliza sasa hivi chuo cha maliasili. Alikuwa kila nikimwambia anisaidie chochote anipi. Lakini juzi alinipigia simu akanambia, mama, nakurushia hela hiyo. Hiyo message alivyoingiza mimi nilikuwa sina habari. Alafu baadaye usiku akanitafuta kwenye simu kanipata akanambia, mama, hela hiyo nimekurushia.
Kwa hiyo kwa muda gani ulikuwa unasubiri kitu kama hicho kitokee, kilikuwa kitokee?
Muda mwingi tu na nilikuwa namuomba hataki.
Kwa hiyo ulikuwa unamuomba hataki.
Anipi kabisa.
Alafu kaja hapa ukamwomba Mungu ili abadilishe moyo wake. Kwa hiyo baada ya kumwomba Mungu mtoto wako anakusaidia.
Ananisaidia, ananipigia simu juzi ndo kanirushia hela.
Kwa hiyo unajisikiaje sasa?
Nimejisikia faraja moja wapo.
Nani alikutendea muujiza huo?
Kanitendea Bwana Yesu.
Makofi kwa Yesu Kristo wa Mungu kwa nguvu zaidi. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante kwa kubaki pamoja nasi mpaka sasa hivi. Natumai umesikia ushuhuda. Watu wanabarikiwa kanisani. Maandiko inasema kama hivi, kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 15 inasema, kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu, na katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea. Kwa hivyo maandiko iko wazi hapa ya kuwa wewe ni manukato. Wakati Roho Mtakatifu atakuwa ndani yako, utakuwa manukato. Manukato kazi yake ni kuleta harufu nzuri. Kama vile inasema mbele ya Mungu tutakuwa na harufu nzuri sababu tuko na Roho Mtakatifu ndani yetu. Na pia kwa wale ambao wako karibu nasi. Ndio maana unapaswa kutilia maanani kuja siku ya kesho kanisani, ili Roho Mtakatifu apate nafasi katika maisha yako. Utakuwa manukato kwa wale ambao wanakuzunguka, familia yako, marafiki, pale kazini, watu unaopatana nao, hata kwenye daladala. Watu wataona huyu yupo tofauti kwa jinsi unavyotenda. 16 inasema hivi, katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti, na katika hao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima. Naye ni nani atoshaye kwa mambo hayo? Yule ambaye anatosha kuleta hii manukato kwa watu ni yule ambaye hamwachi Mungu, anabaki na Mungu, anatafuta uwepo wake. Kwa hivyo ni mwaliko maalum kwako wewe uje kesho. Yaani siku zote kanisa imefunguliwa, lakini kesho ni siku ya Bwana, ili akupe hii manukato. Sisi tutakuwa manukato kwa Mungu wakati Roho Mtakatifu yupo ndani yetu. Ningependa nikuombee wewe ambaye unasema mimi sijui kwa sababu naona tu mauti, naona tu giza. Tutaweza kuombea. Andaa kikombe yako ya maji, tutakuombea sasa hivi. Roho Mtakatifu akutie nguvu, uje kesho kanisani, na zaidi uje pamoja na rafiki. Kwa hivyo baada ya kipindi mualike rafiki, uje naye kanisani apate kubarikiwa. Siende mbali, andaa kikombe yako ya maji na rejea na maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunawakilisha familia, maisha ya mtu huyu mikononi mwako. Ingia ndani ya maisha yake, ingia ndani ya familia yake na uanze kuleta manukato. Ondoa harufu ya uovu, ondoa harufu hiyo ya aibu, ondoa hiyo harufu ya mateso, ya mizigo mizito, ya magonjwa. Tia manukato yako ambayo ni Roho Mtakatifu ndani yake. Aanze sasa hivi kunukia harufu ya wokovu wa nafsi yake Bwana. Sasa hivi barikiwa mtu wa Mungu.
Mungu anakutia nguvu ya kuwa kesho katika nyumba yake ili uweze kubarikiwa. Katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amina. Umebarikiwa. Kesho ibada zetu saa 1 asubuhi na saa 4 asubuhi hapa makao makuu. Kwa matawi yetu mengine masaa zinaweza tofautiana, lakini ibada itakuwepo. Wewe tembelea kule Chanika, Ukonga, Yombo, Mtoni, tembelea ibada maalum itakuwepo pale kukusaidia. Usikose. Tutaonana kesho kwa kipindi kingine cha Futa Machozi kutoka kwenye studio na kuaga kwa heri.